Kwenye ndoa wote tunaingia kwenye taasisi, na maana kama tunaingia kwenye taasisi, kuna mwenye taasisi ambaye mwanzilishi ni Mungu. Na kama tunaingia kwenye ndoa kama taasisi, maana yake ni kwamba na sisi tunapaswa kuiheshimu ndoa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuheshimu mojawapo kwa ndoa ni kwamba lazima tuingie tukiwa na ufahamu, tukiwa na uelewa. Nilipenda mtumishi mmoja katika kanisa lake aliwahi kusema ya kwamba ndoa kwenye kanisa lake wanafundisha ndoa miezi 9 mfululizo. Nikasema wow, miezi 9? Now I can understand. Na kwamba ukishafundishwa miezi 9 and then ndo wanakuja kukuuliza, bwana, unataka kuingia kwenye ndoa sasa? Ili sasa uingie ukijua kwamba nakoingia Kuna nini humo ndani?
kuna nini?
Huku barabarani kuna magari yameandikwa usivamie pori kwa kiwembe. Yaani na mimi ningetaka kusema ya kwamba hivi tunataka kuingia kwenye ndoa ili tuweze kutengeneza jamii iliyo bora. Tujikite kwenye mafundisho kujua namna ya kuingia kwenye ndoa, nini kilichomo, mwenzako anatafsirije mambo, mwanaume anatafsirije mambo, mama akiwa hivi kunatokea nini, mume akiwa hivi inatokea nini. Hivyo vyote vinakuwepo kwenye ndoa, lakini lazima tuingie tukiwa na uelewa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa anasema tutakwenda na watoto wetu. Hiyo kauli mbiu, hiyo statement ni kwamba hivi alikuwa anajua kwamba hivi kwenye mazingira yoyote tutatembea na hawa watoto. Lakini ambapo sasa mimi nimerudi nyuma kwamba lazima tuanzie kabla hata hatujaingia kwenye ndoa.